Yangu naitwa Miracle Nelson, ni mwanafunzi wa chuo cha CBE, niko level ya diploma. Mimi ni mfanyabiashara, kwa jina jingine tunaweza ukasema mimi ni mjasiriamali, kwa Kiingereza tunaweza kusema mimi ni entrepreneur. Tuko na bidhaa zetu kama mnavyoziona. Ni mfanyabiashara wa bidhaa mbalimbali. Niko na asali lishe, asali ya kawaida ya nyuki wakubwa. Niko na amla, kwa Wahindi wanaita gooseberry, kwa watu wa Tabora wanaita gongoni. And tuko na tea masala. Bidhaa zetu ni nzuri sana. Nikianza na asali lishe. Asali lishe ni asali ambayo ina mchanganyiko wa matunda mbalimbali ndani yake. Kuna mbegu za mlonge, kuna mdarasini, iliki, tangawizi, manjano. And pia hii asali sio hivyo tu ambavyo nimevitaja viko ndani yake, viko vingi, kuna black seed pia. Lakini kwa leo sitaweza kuvitaja vyote. And hii asali lishe inasaidia magonjwa mbalimbali. Kwa mfano, inamsaidia mtu mwenye pressure, mwenye kisukari, mwenye dalili za kansa, mtu ambaye ana kisukari inamsaidia sana, mwenye vidonda vya tumbo anasaidiwa sana na hii asali, mtu ambaye ana shida ya uzazi inamsaidia. Hii asali inazibua mirija ya damu, inamsaidia mtu kupata, nikisema inazibua mirija ya uzazi means kwamba mtu ambaye yuko na shida ya kupata mtoto hii inamsaidia. Kwa yule binti ambaye huwa wasichana tunasumbuliwa sana matumbo ya hedhi, hii itamsaidia sana kwa sababu inafungua mirija ya damu. And then matatizo sio hayo tu, yako matatizo mengi kwa wazee, na si wazee peke yao, kuna wengine wanakuwa na shida ya kupata ganzi kwenye miili yao, kwenye miguu, yawezekana kwenye mkono. Hii ni tiba ambayo inakusaidia sana. And though tuna unga ambao unaitwa Amla Poda. Amla Poda ni unga ambao unatokana, I mean ni tunda ambalo linatoka porini, linapatikana Tabora na India. Ukiweza kuangalia faida za amla, kuna wengine walijua hili tunda hawajawahi kuliona kwa sababu linapatikana porini. Hili tunda linapatikana India na Tabora. Narudia tena, kwa Wahindi wanaita gooseberry, kwa jina la watu wote tunaita amla. Amla inasaidia matatizo mbalimbali. Kwa mtu ambaye yuko na vidonda vya tumbo inamsaidia kuondoa gesi. Kwa mtoto ambaye hataki kula au hapendi kula, au kwa mtu mzima ambaye unajua kabisa hauna hamu ya kula, tumia amla utapata hamu ya kula. Unajua una shida ya choo, tumia amla utapata choo nzuri, utapata kwa wakati kabisa. Unajua wewe ni mama mjamzito, unapenda kutumia ndimu, instead of ndimu unaweza ukatumia amla. Hii ni amla, ni bidhaa moja nzuri sana, inafungua tumbo pia inaondoa gesi. Hii inaondoa hata yes, inaondoa gesi, inakupa hamu ya kula and so on and so on. Pia tuna tea masala. Tea masala ni kiungo cha chai ambacho kina mchanganyiko wa yes, kina mchanganyiko wa vitu mbalimbali. Kuna mdalasini, kuna iliki, kuna karafuu, kuna pilipili manga and so on and so on. So thank you so much. This